Nakwambia lazima nilipuke.
Leo kama mbaya mbaya.
Lipuka nyamera.
Yes, if bad bad.
Lipuka.
Hakuna venye huyu jamaa nyumba si ni yake.
Hii ni nini tulioa?
Hatumuoni.
Niona.
Rent analipa kwa nini?
Tulioa.
Hmm? School fees mtoto hajalipiwa. Hmm? Chakula pia si ya maana hapa kwa nyumba.
Moyo wangu ni uchungu.
Mimi nimechoka.
Eh, huyu mwanaume.
Amekufanyaje?
Ah, wacha kwanza tuulize. Wewe alikufanyia nini msupa?
Nini kitu alinifanyia, guys? You won't believe it.
Ebu utobo.
Imagine it's 2 months now sijaona any flowers.
Ah, ne umdhogi.
Wagoma. Sisi tuna complain vitu serious za school fees, wewe unatuambia hapa
Ne, ne. Ama hold your hand when I tell this. Ne, lipuka nani? Customer funguka.
Unaona mimi? Si Wednesday na Thursday inakuanga siku yangu. Sijawahi muona for the past 6 months.
Haya.
Sitafungika yawa.
Itafungika.
Ah, aina is not fair.
Nataka divorce.
Hmm? Sasa najua ameenda huku kudanganya watu akiwabaia sijui obule obule, anabai vitu kubwa kubwa.
Mama Ryan na wewe.
Hmm?
Wewe.
Akioshanga wasichana huko na pombe mkono.
Napeka ati sijui wanaosha mkono na kuwapeleka sijui BNB Mirema.
Wewe kukufa wewe.
Hey!
Mateso ya Bwana Yesu
Leo lazima tumpige.
Leo tunamtandika kama mtoto
Tunamchapa.
yamenipa
mdogo.
Exactly.
Wapi kama ni mnyonge?
wokovu, amani tena ya uzima tele.
Tutamchapa ndio huyo. Ndio huyo. Kaa chini.
Mateso.
Keti.
Naona huku kuna mkutano ya goons. Linda ground imeshikana na Sikiza ground.
Kaa chini.
Keti.
Wanyithindo, kaa chini. Leo nataka nikusomee.
Yaani hapa kuna simu iko na kamera.
Ndio nini ifanyike?
Nipigie picha ya hii nyama.
Iko wapi nyama?
Exactly. Iko wapi nyama kwa hii mkono? Bwana akiingia anafaa kukuwa ameshika nyama na ugali.
Na chakula inatoka wapi bila pesa bwana nene? Pesa iko wapi?
Sijaitisha pesa, mimi nimeitisha nyama.
Nani bwana kwa hii nyumba? Nani anafaa kununua nyama?
Tujibu. Jibu swali kulingana na muktadha wa dondo. Yaani wewe unajifeel sana as a man. Mm? Your wife tuko kwa nyumba, tunakungoja, si ndio ne? Songa hivi nikuonyeshe.
Babe, 2 months hujanibuyia flowers.
Yaani wewe kujeni leta kamba. Yaani wewe unataka kujifanya wewe ndio unajua kwa hii nyumba, si ndio?
You want to beat me?
No, mimi sitaki.
Munataka, okay, munataka kunipiga, si ndio?
No, baby.
Mimi nakupenda.
Wewe.
So I married my own beaters.
Mimi nakupenda.
Wewe unataka kutuulia bwana wewe. Wewe unataka kutuulia bwana.
Fukuze.
Oh my God.
Fukuze nikuwe second wife.
Oh my God.
Huyu ndo anataka kukupiga.
No, no.
Huyu ndo anataka kukupiga.
Munataka kunipiga, si ndio?
Huyu.
Baby,
Kwani
Kwa nini unataka nini?
please divorce her.
I thought
Please.
Unataka kutuulia bwana kwa nini?
no, I thought you were in this together.
Nyalego, sharp.
Your Highness.
Nyalego.
Eh?
From today, I don't want to see you in this house.
Please, please see me.
I don't want to see you in my house. We are
Nisa,
Please.
finished.
baby, ni sawa mimi ni mweusi.
Kaput.
Baby.
Incognito, finito, kaput.
Serious.
Get out.
Okay. Nyamera bye. Nyamera bye.
Ba, baby.
Get out.
Wan nyithindo, sweetheart.
Get out.
Garafo.
Sweetheart, my foot. Oh.
Najua uko nami. Uko nami, uko nami aje na unapigwa total knockout unakaa baby doll. Yawa. Na hii nyumba iko empty aje? Kwani hakuna mtu huku ndani? Jonasi! Jonas! Yawa, huyu sijamuona church. Mama ameenda wapi? Jonas! Ah ah. Hii bra sio yangu. Mimi navaa XL. This is not my sidiria. Ah, ni huyu mtoto. Niko so sure hii ni bra yake. Wacha nitafutane na Jonasi wangu. Jonas! Jonasi! Ah, kwani huko Jonasi! Jonasi, huyu si ni Lindani. Jonasi, wewe kucheat si shida because I understand you are a Luo man from Homa Bay. But Jonasi, is this not Lindani? Jonasi, this is like a daughter to you. Huyu si ni best friend ya mtoto wako. Jonasi, unalala na kifaranga, unakula kila kitu, unachimba everywhere Jonasi. Ngoja kwanza. Wewe, yes you. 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 Lindani, si wewe ni minor, wewe si ni mtoto mdogo. Yaani Lindani unakubali kuwa ndani. I swear hivi. Wewe na huyu Jonasi mnaenda ndani.
Joyce.
Huyu nitaua. Hiyo lako nitavuruta.
Joyce, Joyce, Joyce. Joyce.
This is like your daughter.
Joyce.
Don't call me Joyce.
Yes, yes, it's true.
Yes, Magita, Magita ngone.
Like, Joyce, sikia. It's okay. Joyce.
Adinegi. Ba.
Ang'eyo, ang'eyo.
Adinegi, adinegi, adinegi.
Joyce, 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 sikia.
Werikoda, achana mimi.
Joyce, Joyce.
Achana mimi nimalizane na huyu.
Wacha, no, wacha tuongee nje.
You're just a cheater.
No, let's talk outside.
Werikoda, wachana na mimi ne.
Baby. A girl baby, nyamara ne.
Ne, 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 ne.
Nyamara.
Kikipaka. Yaani mpaka nikaenda kanisa nikatoa ushuhuda, bwana yangu amebadilika.
A girl baby.
Jonas.
Huh?
Jonas.
A girl baby, toto ne.
Huyu mtoto is a total orphan. I'm taking care of an orphan.
Jonas!
Oh, wow.
Eh. Ulifikiria sitakupata?
Mwenzako uko busy huko unapimana nguvu kwa ring, wewe uko busy unapimana nguvu na hiki kimama.
Eh.
Sijakuongelesha, nyamaza.
A girl, baby.
Ah, usijaribu kunitiza majina zako za ujinga.
Tutu na.
Ngoja. Sasa na kila marafiki zangu waliniwarn, kila mtu aliniwarn nisiwahi date a Luo man from Homa Bay, especially mwenye amezoea St. Mary's. Yala, sikuwahi sikia.
Baby.
Look at my life.
Baby girl.
Ningekuwa naoma Nigeria huko singekuwa nishaomoka.
Miserable.
Niliona nini kwako?
Baby, listen.
Oh, so this is the reason, si ndio?
This is, what is this?
What is this? Umeniambukiza kaswende unaniuliza hapa what is this?
Maye, maye, maye.
Ona huyu mtu huyu, huyu ni nani huyu?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kama wewe alikuambukiza, yeye ndio kaswende carrier, kumaanisha mimi ndio receiver. So pia mimi niko na kaswende. Maye.
So ni huyu. Ni huyu. Huyu ndio ameniambukiza.
Excuse. No, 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 babe.
Ah, ah, ah.
No, niache.
Si bora inatibika. Inatibika. Nini inatibika wewe?
Ako wapi huyo mwenda wazimu?
Nyasaye wuora. Hey.
Ni nini siongee?
Hebu nikuulize, unaweza kuwa ukijua mahali wanauza chakula ya nyoka?
Chakula ya nyoka? Chakula ya nyoka unataka kufanyia nini?
Nataka kufungua snake park kwa nyumba.
Lydia, unafunguaje snake park kwa nyumba iko na mtoto? Are you serious?
Okay, sasa kama hutaki kulipia mtoto trip, si nilete hizo nyoka kwa nyumba mtoto akuwa anaziona? Ala?
Sitaki kulipia aje mtoto trip. Hii trip si Ryan walikuwa wanafaa kwenda last week Thursday na nikakutumia pesa.
Eh, wakaenda midterm Tuesday, so hawakuenda trip. So wanafaa kwenda trip next week Thursday.
Na sasa kama hawakuenda trip last week, si inamaanisha pesa nilikutumia unafaa kulipia trip yenye wanaenda hiyo next week.
Sina.
What do you mean hauna na pesa nilikutumia?
Nimekuambia sina.
Na ndio nakuuliza Lydia, pesa nilikutumia kama hauna, si at least unafaa kuwa umebaki na kitu ulipie hiyo trip.
Okay, hivi ndio tutafanya biashara, Marcus. Eh? Ushaisikia wapi biashara inafanywa hivyo? Nakuuliza, ushaisikia wapi? Eh? Ushaisikia wapi ati mtu juu hajalala kwa nyumba yake one month anaenda kwa landlord anamwambia sikulala kwa nyumba yangu last month, so nirudishie hizo pesa ama hizo pesa uzipeleke next month? Hello, ushaisikia wapi? Eh? Ushaisikia wapi ati mtu amelipia ndege ukajisahaulisha kwenda, ukaenda hapo ukawaambia, oh, nyanyangu alikuwa amemeza chura ndio maana sikuweza kukuja, nirudishieni pesa. Ushaisikia wapi? Nakuuliza, ushaisikia wapi mtu amelipia wifi ukakosa kutumia that hiyo month, ati sasa unawapigia simu, sikutumia wifi yangu last month, so nirudishieni pesa? Ushaisikia wapi biashara inafanya kazi hivyo?
Mtu akikutumia pesa ukose kuitumia for the reason alikutumia, unafaa kumrudishia.
Sina.
What do you mean hauna? Na mimi hata nilikuwa na expect uniambie hapa ati yo kama hawakuenda last week ulikuwa unatembea na hiyo pesa na hizo njaa zako ukaona mabuyu kwa njia ukakula mabuyu at least ya 20. So saa hii uko na 4980 ni kuongezea hiyo 20 ulipie school fees. What do you mean hauna? Hmm? Hiyo si ni wizi? Wewe si ni mwizi Lydia? Mama Ryan, wewe si ni mwizi?
Ah, sina.
Eh? Pesa hurudishwa.
What do you mean pesa urudishwe? Wewe ushaisikia wapi?
Pesa hurudishwa. Hata ni leo asubuhi Airtel imenirudishia pesa yangu. Sawa sawa.
What do you mean?
Airtel wanarudisha. Sawa sawa. Airtel saa hii ukinunua smarter bundle ya 1000 shillings monthly wanakupatia 400 minutes, wanakupea 30 GB ya data bundles na wanakupea 2000 SMSs. Usipotumia umalize kitu hujatumia unarudishiwa, because hiyo 30 GB wamekugawanyia 1 GB daily for 30 days. Usipomaliza 1 GB yako ya leo wanakupelekea kesho. Usipomaliza kesho wanakupelekea hivyo hivyo cumulatively mpaka ile utabakisha balance. Eh? Na hata hiyo 30 GB usipoitumia at the end of the month bado inaweza roll over to the next month. Eh? What do you mean ati wewe sasa ati hutaki kurudisha? Eh? Mimi yangu utarudisha my friend. Yangu utarudisha. Eh? Hata hiyo Airtel sijakumalizia. Wako mpaka narudishiwa ati ukilipa kitu kwa paybill yoyote through Airtel Money wanakurudishia 100% ya transaction fee.
Eh?
Na wewe unataka kuniambia hapa ati huwezi nirudishia pesa ya mtoto yenye hujatumia ya trip. Eh? Wewe ni mwizi na umeibia mtoto wako. You should be ashamed of yourself.
Mi sina.
Wewe usiniambie kitu. Wewe ona venye mtoto ataenda hiyo trip.
Marcus, sasa Marcus. Ni nani anakuzia kwa soko?
Madam, wachana na mimi tafadhali eh.
Kwa soko wewe mzee. Eh?
Madam, ni nini?
Unataka kuniibia, si ndio?
Unataka nini madam?
Simu zinapotea unataka kuniibia, si ndio?
Yep, that's me.
You're probably wondering how I ended up in this situation.
Ehe, ati umechukua nini na nini?
Plywood 5, 2x2 kama 6, misumari kilo 10, kitu janipatia ni dhina.
5. 2 by 2 6. Oh, sijakupatia tena.
Hiyo 5 liters hiyo.
Aya, sawa sawa.
Ah.
Ndio hii.
Kamau, kuja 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 kuja. Sasa wewe na shida unaenda.
Hapana, ndio mimi huyu.
Unaenda na sija. Haya, shika.
Ehe.
Nasitaki mchezo.
Eh.
Enda.
Sawa boss.
Haya. Sasa madam, yote inakuja ngapi?
Aya. Gai, mwadhani. Stima zimepotea. Stima imepotea na sikuwa nimemaliza hesabu. Kenovia! Stima zimepotea. Ui.
Niambie pesa yangu ni ngapi madam? Ni ngapi?
52,000.
52,000 ya nini? Wewe, vitu za 10,000 unasema zimefika 52,000.
Ate? 10,000 kwani nyanya nakuuzia kwa soko ya mzee? Nyanya nakuuzia kwa soko.
Madam, wachana na mimi tafadhali eh.
Kwa soko ya mzee. Eh?
Madam ni nini?
Unataka kuniibia, si ndio?
Unataka nini wewe madam?
Stima zinapotea unataka kuniibia, si ndio?
Madam, unaninyoa.
Wewe Kenovia, hebu leta hapo baba.
Mimi ngoja. Eh?
Nijaribu kustart hii machine.
Wewe ushaisikia baba kikianza kompyuta eh?
Nipatie pesa zangu.
Unaninyoka wewe.
Nipatie.
Idharuni mehia wewe.
Nipatie pesa zangu.
Ushaisikia ushaisikia kompyuta ikianza na baba.
Nakuambia utoki hapa. Niweza unipatie 52,000 ama ngoja stima zirudi, unasikia?
Ah, madam, hebu
Wewe mzee unataka kuniibia?
wacha kunichezea.
Unataka kuniibia wewe mzee?
Madam, hebu acha.
Nakwambia utoki hapa mpaka niwashe hii kitu situfanye hesabu. Unasikia?
Unaniambia kuwa wewe. Mimi siwezi kuwa.
Aya, washa hii kitu basi. Washa, washa, washa hii generator.
Niwache nini? Madam, hii kitu haiwezi waka. Hii kitu imejaa kutu. Hakuna niachilie.
Wow, unataka kuniibia?
Madam, hebu niachilie.
Madam ndio hii.
Madam ndio hii.
Weka, connect. Connect, weka waya. Connect huko ndani. Haraka haraka basta. Shika Kenovia.
Madam, hebu
Kumekucha, kumekucha.
Business owners don't have to go through all this hassle when Odoo has a super flexible point of sale. Odoo is the one software with all the apps you need to manage your business. The Odoo POS app is a game changer for retailers. You don't need to invest in heavy hardware to have a POS. No. If you have a laptop, tablet, or mobile phone, you have a point of sale in Odoo. So easy to use with everything you need on one screen. Customers, orders, products, you name it. Just 1-2 clicks and you process a tax compliant receipt for your customers. And guess what? It works online and offline. So when you have a blackout or are out selling in the bundles, it automatically synchronizes your offline orders like a magic wand. Try it for free or book a free meeting with an expert to get your retail store a modern, simple, and efficient point of sale. Link in bio.
achilie.